Wanafunzi 61,000 waliomba mkopo na ambao wamepewa ni wanafunzi 30,000. Lazima tuseme, na waziri hilo alilificha, waziri hakusema bungeni mule, alilificha hili. Sisi mtandao wa wanafunzi wa Tanzania tunasema wengi waliokosa mkopo kati ya wanafunzi 61,000 hawakukosa mkopo kwa sababu ya vigezo vyao. Hawa walikosa mkopo kwa sababu ya ufinyu wa bajeti uliotengwa. Ndiyo maana kabla ya wanafunzi hawa kuomba mkopo, bodi ilitangaza itatoa fedha kwa wanafunzi 30,000 tu, na ikasema imetenga shilingi bilioni 8.8 kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Sasa hapa tunakuja kujiuliza swali. Mkurugenzi na bodi yake wanasema wamechambanua, wamechangua changua kuwapata hawa wanafunzi 30,000, wakati serikali inakuja kusema lengo ilikuwa ni kutoa kwa wanafunzi 30,000. Na ni kweli wengi ambao wamekosa mkopo wana vigezo, ni yatima, hawana baba, hawana mama, wamesoma shule za kata, wamekosa mkopo. Si bahati mbaya, si bahati mbaya, kwa sababu ufinyu wa bajeti ndio umepelekea hawa wanafunzi kukosa mkopo. Sasa sisi kama mtandao wa wanafunzi Tanzania tulikuwa tumekuja hapa kuiambia serikali, kuiambia wizara na kuiambia bodi ya mikopo kwamba itoe kauli ya hatima ya wanafunzi 30,000 ambao wamekosa mkopo kwa kigezo cha vigezo, kwamba hawana vigezo. Ikiwa ni bajeti yenyewe ilikuwa na lengo ya kuaccommodate, ya kuwachukua wanafunzi, ya kuwapa fedha wanafunzi 30,000 tu. Kwa hiyo hapa lazima serikali ije kutoa hatima ya hawa wanafunzi. Ndio maana mtandao wa wanafunzi Tanzania tumekaa, tumejadili, tunasema tunatoa siku 5 kwa serikali, kwa wizara ije itoe kauli ya hatima ya hawa wanafunzi ambao leo wako hapa, hawajui hatima yao, ni yatima, hawana wazazi. Itoe kauli hatima yao ni nini. Mpaka kufikia Jumatano, kama serikali na wizara itakuwa haijatoa kauli yoyote ya hatima ya hawa wanafunzi, tutawasiliana na waratibu wetu nchi nzima, viongozi wa wanafunzi vyuo vyote, tutajadili mtandao, tutajua kipi tunakuja kukifanya.
Bodi haikutoa majina yani ya watu, yani pale ya biashara wa education, elimu ya biashara waliopata mkopo. Tukajaribu kwenda mpaka bodi ya mikopo kufahamu ni kwa nini tumeweza kukosa mkopo na hali ya kuwa tuna hali duni, hatuna wazazi. Wakatuambia, nikawapelekea na fomu yangu, nikawatajia na registration, wakaniangalizia index number ya form 4, wakaniangalizia, wakaniambia wewe unastahili kupata mkopo, kwa nini haukupata? Nikauliza ndo swali lililonileta mpaka bodi mpaka sasa hivi. Wakaniambia kwamba labda uweze kukata rufaa, yani ufanye appealing. Nikajaribu kufanya appealing, lakini hakuna jina, yani sikuweza kupata mkopo katika hiyo appealing niloomba. Nikashindwa kuelewa, nikasema kwa nini sasa serikali inatuambia tuweze kufanya appealing hali ya kuwa hatupati manufaa yoyote. Basi tukaendelea na mwaka wa pili, japokuwa mwaka wa kwanza labda tulitegemea katika pili tutapata mkopo, tukajaribu kukopa mikopo kwa ndugu ili mradi labda appealing ikitoka majibu tutaweza kurejesha mikopo ya watu, lakini mpaka dakika hii hakuna chochote na madeni bado tunadaiwa. Wengine tumeweza kuweka bondi vyeti vyetu vya form 4 na vyeti vingine kwa ajili ya kupatiwa mikopo. Niko mwaka wa pili na nikajaribu tena kuomba kwa mwaka wa pili, labda naweza nikafanikiwa ili niweze kulipa japo hata madeni ambayo nilikopa nikaweza kusoma kwa mwaka wa kwanza, lakini hakuna mpaka dakika hii.
Vigezo vyote ninavyo. Kwa shule ya primary nimesoma msingi, kwa advance nimepata ufadhili, nimesoma kwa ufadhili, na kwa O level pia hivyo hivyo nimesoma serikali, shule ya serikali. Na ukijaribu kuangalia kwa fomu yangu sina wazazi. Nimejaribu kuambatanisha vitu vyote ikiwemo hivi vyeti vya wazazi, na katika fomu yangu imekamilika, haina dosari yoyote, lakini nimekuja kushangaa ya kwamba nakosa mkopo pasipo sababu yoyote. Na sio mimi tu, naamini kwamba kuna na wenzangu wengine wengi, wengine wametoka mikoa ya mbali, wengine wametoka na nauli tu wakitegemea kwamba watapata hosteli, watapata na mkopo pia, lakini wamekuja kukuta mambo sivyo, kwa sababu walitoa awamu ya kwanza mtu akajikuta hayupo, awamu ya pili mtu akajikuta hayupo, awamu ya tatu pia navyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo wengine wamekuja hawana ndugu, Hawana pa kukaa. Mtu amekuja na nauli tu, anajishikiza kila mahali, anajaribu kujishikiza ili angalau labda akitegemea mkopo atapata, lakini mpaka sasa hivi hakuna direction yoyote.